Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Imba mambo. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Imba mambo. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Things already better. Things already better. When the Lord is on the cross, things already better. Things already better. Things already better. Hallelujah. Things already better. When the Lord is on the cross, things already better. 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 When the Lord is on the cross, things already better. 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 When the Lord is on the cross, things already better. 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 When the Lord is on the cross, things already better. Things already better. Things already better. Hallelujah. Better. Things already better. When the Lord is on the cross, things already better. Things already better. Things already better. Things already better. Things Nikatafuta kote kote, nikazunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Tembea kote kote, nikatafuta kote kote, nikazunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Imba hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame ili tuweze kuomba tukianza ibada yetu. Mtakatifu Mungu wetu mwenye neema kuu, ambaye kwako wewe Jehova kila kitu kinawezekana. Tazama siku ya leo Mungu, tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, kuliinua jina lako takatifu na kuendelea kusifu wewe Mungu wetu mwenye enzi. Basi tunajikabidhi kwako tunapoanza ibada hii ya leo. Wacha ibada hii Mungu iwe na upenyo, iwe na uweza wako, iwe na utukufu wako na ikubalike Bwana katika kiti chako cha enzi. Anza nasi sasa Mungu wetu hadi tamati, tukuone wewe ukitawala katika programu zote. Baba, tutakushukuru na kuendelea kuliinua jina lako, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu, amen. Tutaanza ibada yetu na nyimbo namba 1, nyimbo standard. Baba, Mwana, Roho, Mungu Mwenyezi, kila tukiamka tunakuabudu. Baba, Mwana, Roho, Mungu wa mapenzi, ewe Utatu tunakusifu. Baba, Mwana, Roho, Mungu wa mapenzi, shukrani zao wakusujudia malaika nao, wewe u mwanzo nawe u mwisho. Baba, Mwana, Roho, sisi tugizani, utukufu wako haukosa. Umtakatifu nawe umapenzi, upeke yako mwenzio una. Baba, Mwana, Roho, Mungu Mwenyezi, ulivyoviumba vyote vya kusifu. Baba, Mwana, Roho, Mungu wa mapenzi, ewe Utatu tunakusifu. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni sana katika ibada ya leo. Ibada hii ni ibada ya kama Ilikuwa ifanyike wiki iliyopita, lakini kwa ajili tulikuwa na ule ibada ya shukrani haikuweza kufanyika. Kwa hivyo leo ukiona wakina baba mbele hapa ni siku yao. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana, tuungane pamoja na kina baba wote. Basi tufungue vitabu vyetu vya sala ukurasa wa pili. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu, tunafanywa upya kwa njia ya Roho. Aya za Biblia. Yeye amejaa neema na huruma, hakasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili daima, yu tayari kuacha kuadhibu. Uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, naye atakujalia unayo amani moyoni. Zaburi 37:4. Ee Mungu, wewe umungu wangu, nami nakutafuta kwa moyo, roho yangu inakutamani kama mtu mwenye kiu. Zaburi 63:1. Twende ukurasa wa 6. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni, tupige magoti. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao tuikaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ee Bwana, usisahau makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana mwenye rehema, tujalie msamaha wa dhambi zetu na amani, tuwe huru kukutumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wamebarikiwa wakaao nyumbani mwako, ee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa ajili ya utukufu. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote. Utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha, Bwana Mungu wetu milele. Amen. Tushirikiane huo wimbo wa ushindi, Zaburi 95. Njooni tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Twende mbele yake na shukrani, tumshangilie kwa nyimbo za sifa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme juu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia vimo mikononi mwake, vilele vya milima ni vyake, bahari ni yake, ndiye aliyefanya kwa mikono yake aliumba nchi kavu. Njooni tusujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu. Maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake, ni kondoo wake aliowachunga. Laiti leo mngelisikiliza sauti yake, na yuaja kuihukumu dunia. Msiwe wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule Masa jangwani. Wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, kweli hawa ni watu waliopotoka, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Tupate Zaburi.
Simama. Zaburi ya siku.
Toka Zaburi ya 65. Tutasema kwa kujibizana, nikisema moja tunajibizana. E Mungu, sifa za kulaiki katika Sayuni, na kwako wewe itaondolewa nadhiri.
Wewe usikiaye kuomba, wote wenye mwili watakujia.
Ingawa maovu mengi yanamshinda, wewe utayafunika maasi yetu.
Heri mtu yule umchaguaye na kumkaribisha akae nywani mwako. Na tushibe wema wa nyumba yako, patakatifu pa hekalu lako.
Kwa mambo ya kutisha utatujibu katika haki, e Mungu wa wokovu wetu, wewe uliye tumaini la miisho yote ya dunia na la bahari iliyo mbali sana.
Milima waiweka imara kwa nguvu zako, huku ukijifunga uwezo kama.
Wautuliza uvumi wa bahari, uvumi wa mawimbi yake na ghasia ya mataifa.
Kwa hiyo wakaao mbali kabisa
Umeijilia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Mto wa Mungu umejaa maji, wawaruzuku watu nafaka, maana ndiwe uitengezae ardhi.
Matuta yake wapasawazisha, wailainisha nchi,
Umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako ya dondoza unono.
huyaondokea malisho ya nyikani, na vilima vyajifunga furaha.
Na malisho yamevikwa kondoo, na mabonde yamepambwa nafaka. Yanashangilia, naam yanaimba. Utukufu na Baba
Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen.
Basi tukae tusikie somo la kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Julius Mulinge. Yesu ni Bwana. Tunaenda kusoma somo la kwanza kutoka kwa Methali 23, kifungu cha 23 kuanzia mstari wa 21 hadi 26. Nitasoma kwa imani. Kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini, na utepetevu humvika mtu nguo mbovu. 22. Msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. 23. Inunua kweli, wala uziuze, naam, hekima na mafundisho na ufahamu. 24. Baba yake mwenye haki humshangilia, naye amzae mtoto mwenye hekima atamfurahia. 25. Na wafurahi baba yako, wafurahi baba yako na mama yako, Nafurahi aliyekuzaa. 26. Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Na hilo ndiyo neno la Bwana.
Tupate somo la pili.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Lemi Kifalu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nitasoma somo la pili kutoka kitabu cha Waefeso 6:1-4. Inasema hivi: Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hiyo ndiyo haki. Pili, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Tatu, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nne, nanyi akina baba msiwachokoze watoto, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Nalo ndilo neno la Bwana.
Shukuru Mungu. Basi tupate watoto. Watoto na malaika